A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah khairi khalqillah albashir an-nadhir wasiraj al-munir at-tuhur at-tahir al-alam adh-dhahir al-mansur al-muayyad al-mustafa al-amjad habibi ilahi al-alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Wa yaqulu aidan subhanahu wa ta'ala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu watukufu, leo tukiwa katika mwezi huu ambao ni wa Dhulhijja, kama ambavyo nimeweza kuwatangulizia aya hizo zikiashiria kwamba kuna msiba na kuna kumbukumbu ya wafati wa al-Imamu Muhammad al-Baqir. Imamu Muhammad al-Baqir alayhi salam ni imamu wa tano ama ni khalifa wa tano katika wale ambao ni makhalifa ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotuachia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatuhimiza katika kuwapenda pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatuhira. Kwa hiyo ni mengi ambayo kuhusiana na ubora wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume, na leo ni kumbukumbu ya kifo cha imamu huyo wa tano ambaye ni Muhammad al-Baqir. Imamu Muhammad al-Baqir baba yake ni Aliyu ibn al-Hussein, jina maarufu ambaye ni Zainul Abidin, na mama yake ni Fatima binti al-Imam al-Hasan ibn Ali, na amezaliwa katika mji wa Madina na pia amekufa katika mji wa Madina katika mwezi huu ambao ni wa Dhulhijja, na ameweza kuzikwa katika Jannatul Baqi na akiwa na miaka 25. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ameishi na umri mdogo sana na akaweza kutuacha katika siku kama hii ya leo. Awali ya yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah, wala msiseme kwa wale ambao wanaouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwatu, kwamba wao ni wafu. Yani kwamba si Mwenyezi Mungu anakataa kwamba hawajakufa, la, kwamba hawatakumbukwa, hawatatajwa, kwa sababu katika maisha utakayoishi wewe, wale ambao watakaobakia baada ya kuwa umeondoka watakuwa wanakukumbuka na mambo kadhaa, ima mabaya ima mazuri. Kwa hiyo Imamu Al-Muhammad Al-Mahdi tutamkumbuka na mengi ambayo ni mazuri. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba bal ahyaun, bali wao wako hai, kwa maana Tutakuwa tunakumbuka yale ambao walotuachia na walousaidia umma huu wa Kiislamu kuendeleza mbele. Walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamtambui, hamuhisi, hamjui kama ambavyo wao wako hai, sisi hatuoni hayo. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, tusidhanie kabisa wale ambao waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wao ni wafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wao wako hai mbele ya Mola wao wakiruzukiwa kwa neema mbalimbali. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwasifu watu wa nyumba ya Bwana Mtume na kuwataka Waislamu ulimwenguni akasema ya kwamba kulla as'alukum alayhi ajra, sema ewe Mtume Muhammad, sihitaji kwenu nyinyi kwa kuutumikia huu Uislamu ujira wowote, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa nachokitaka ni kuwapenda jamaa zangu wa karibu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatuhira, ili wawe viongozi na wakubalike kwa jamii, ni wajibu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alofanya kuwasafisha, kuwafanya wao ni isma, kuwa wao ni vielelezo kwa jamii, kwamba wao waweze kukubalika kwa jamii kama hii ambayo ni ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akawatoharisha na akawaweka sawa, na miongoni mwao ni huyu ambaye leo tunamkumbuka kifo chake. Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, hadithi iliyopokelewa na Malik ibn Uyaina anasema ya kwamba awsa Ali ibn al-Husayn ibnahu Muhammad ibn Ali. Imamu Ali Zainul Abidin alimuhusia mtoto wake ambaye ni Muhammad al-Baqir kwa kusema ya kwamba ya bunayya, ewe mtoto wangu mpendwa, inni ja'altuka khalifati, mimi nimekufanya wewe na nimekujalia wewe kwamba wewe ni khalifa wangu, min baadi, baada yangu mimi nikiondoka. Yani baada ya Imamu Ali Zainul Abidin, anayefuata ni Muhammad al-Baqir, na wasia kama huo anamwachia mtoto wake ambaye leo tunamkumbuka kifo chake Muhammad al-Baqir alayhi salam. Kisha Imam Zainul Abidin anasema la yadai fima baini wa bainaka ahadun, hakuna atakayedai kati yangu mimi na wewe yale ambayo tutakuwa tumeahidiana na yale niliyoyazungumza kwako wewe, illa qalladahu Allahu yawma alqiyama tawqan minan nar, atakayedai kwamba yeye ni khalifa kinyume na wewe katika ahadi hii ambayo nilokupatia na katika wasia huu ambao nilokuachia, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu siku ya Kiyama na atamvisha nguo ya moto siku hiyo ya Kiyama. Imam Muhammad al-Baqir tutamkumbuka kwa maneno ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema. Kwanza Muhammad al-Baqir alayhi salam, imamu huyu, wa huwa yabqaru al-ilma baqaran, yeye ndiyo ambaye ataichimba elimu na ndiyo atakayeiweka elimu wazi wazi. Kwa hiyo amesifika sana kwa kwamba yeye ndio mchimbuzi wa elimu na ndio mwenye kutoa elimu zaidi, kama ambavyo tunaangalia kwamba katika imamu wa sita ambaye ni Imam Jafar Sadiq, na ndio kiongozi wa maimamu wengine wote wa Kiislamu, lakini elimu hiyo ameipata kupitia al-Imam Muhammad al-Baqir ambaye leo tunakumbuka kifo chake katika siku kama hii ya mwezi huu wa Dhulhijja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kumwambia Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhahu, na kama tunavyojua kwamba katika historia huyu ambaye ni Jabir bin Abdullah al-Ansari ameishi umri mrefu sana. Alikuwako zama za Bwana Mtume, akaja katika zama za masahaba mpaka kwa tabiaina, mpaka akaweza kukutana pia na Imamu al-Muhammad al-Baqir. Bwana Mtume anamwachia salamu huyu ambaye ni Jabir bin Abdullah al-Ansari kwa kumwambia ya kwamba innaka satudriku rajulan minni, ya Jabir, wewe utakutana na mtu minni ambaye anatokamana na mimi, ismuhu ismi, jina lake ni sawa na jina langu mimi, shamailuhu, sura yake Shamaili anafanana kabisa na sura yangu mimi. Yabqaru ilma baqaran, yeye ndo ataichimbua elimu na yeye ndo ataiweka elimu waziwazi wazi. Huyo ni Imamu Al-Muhammad Al-Baqir. Mtume anamwelezea, ni mtume anaeleza kwamba atakuja kutokezea, na leo tunamkumbuka imamu kama huyu, na amekuja kuyafanya yale Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloyasema. Na ukitazama pia Al-Imamu Muhammad Al-Baqir mwenyewe anasema ya kwamba innal haqqa, hakika ya haki, istasrakhani, haki imenitaka mimi msaada, yani haki yenyewe iliniomba msaada. Yani hii elimu ambayo tunaizungumza Imam Muhammad Baqir alokuwa nayo ilikuwa imemlazimu kwamba lazima aitoe yeye Muhammad al-Baqir alayhi salam. Anasema wakad hawau al-batil wa fi jawfihi, na akatwambia kwamba hii elimu ilikuwa imefunikwa na batil na imeweza kuwekwa ndani kabisa kiasi cha kwamba mtu asiweze kujua. Anasema ya kwamba fabakaratuhu ala khasiratihi, lakini yeye ndipo akaipasua kutoka katika ubavu wake, akaitoa ile elimu. Watala'atu alhaqa ala hujbihi hatta dhahara, na akaweza kuitoa ile haki ambayo iliyoko chini na akaidhihirisha. Wantashara baada khafiyu wastatara, baada ya kuwa ilikuwa imefichwa, baada ya kuwa yenyewe ilikuwa ni khafiyu, lakini ikawa Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam akaweza kuidhihirisha na akaweza kuifichua na akaweza kuipeana elimu hii ambayo leo tunajua halali ni ipi, leo tunajua haramu ni ipi, leo tunajua mambo ya mustahabat ni yapi. Ni kwa sababu ya imamu huyu ambaye leo tunamkumbuka kifo chake, ambaye ni Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam. Kadhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi yaqulu li Jabir bin Abdullah al-Ansar, anamwambia ya Jabir, yuladu li ibni al-Husayn ibnu yuqalu Aliyun. Anatuambia ya kwamba ewe Jabir, atazaliwa katika kijana changu au katika mtoto wangu ambaye katika kupitia Imam Hussein atazaliwa mtoto anaitwa Ali ambaye ni Zainul Abidin alayhi salam. Kisha anasema idha kana yaumul qiyama nada munadi liyuqima sayyidul abidin fayaqumu Ali ibn al-Husayn. Siku ya kiyama kisha ataita mwenye kuita na atasimama Sayyidul Abidin ambaye huyu ni Abidin, yani pambo la wachamungu, na atasimama Ali ibn al-Husayn ambaye ni Zainul Abidin. Kisha Bwana Mtume anamwambia Jabir alayhi salam, anamwambia wayuladu li Ali ibnu, kisha atazaliwa kutokamana na Ali Zainul Abidin, yuqalu lahu Muhammad, atazaliwa mtoto ambaye anaitwa Muhammad ambaye ni Muhammad ibn Ali. Anatuambia kwamba in raaitahu, utakapokutana naye na ukamuona. Hadithi nyingine inasema wa idha laqaitahu, utakapokutana naye, faqra'uhu minni salam, mtolee salamu zitokazo kwangu mimi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamweleza Jabir bin Abdullah al-Ansari, na kweli akaja kukutana na imamu huyu, leo tunamkumbuka kifo chake, na akazaliwa na mpaka akaweza kumtolea salamu zile zilizotoka kwa babu yake ambaye ni Mtume Muhammad. Na Bwana Mtume akamwambia, ya Jabir, wa'lamu anna baqa'aka ba'da ru'yatihi yasir, utakapokuwa umemuona huyo utakayekutana naye ambaye ni Muhammad al-Baqir, tambua na uelewe kwamba sasa maisha na uhai wako katika ulimwengu kama huu utakuwa umebakia mdogo sana. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu, hii ni kumbukumbu ya al-Imamu Muhammad al-Baqir au Muhammad bin Ali, ambaye ni Ibn Ali, ambaye ni kumbukumbu ya mjukuu huyo. Kwa sababu gani tunamkumbuka? Kwa sababu kuna yale ambayo alotuachia, kuna yale ambayo tunafaidika nayo, mafundisho mengi katika Uislamu Tunafanya au inakuwa ni sababu ya sisi kumkumbuka imamu kama huyu. Na kama nilivyoeleza kwamba ameishi umri mdogo sana na amekufa akiwa na umri wa miaka 25. Katika maisha yake mara nyingi ameishi katika utawala wa Maamun, ameishi pia katika utawala ambao ni wa Mu'tasimu Billah al-Abbasi, na akaishi kwa dhiki sana. Mara nyingi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ilahi in kana faraji fi mauti faajil wafati lisaati, akimwambia ewe Mola wangu, ikiwa ile faraja yangu, ikiwa ule uzuri wangu mimi uko katika kule kufa kwangu mimi, basi yafanye mauti yangu yawe ni ya haraka, ili nipate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya zile shida ambazo katika ule utawala wa Bani Abbasia na katika upande pia wa Mu'tasim Billah na upande wa Maamun walivyokuwa wafalume hawa wakiweza kuwatesa watu wema kama hawa. Kadhalika katika kueleza na kuelewa kwamba yeye ni kiumbe, kwamba iko siku ataondoka, Imamu Muhammad al-Baqir alayhi salam anatueleza ya kwamba ya ibadullah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka al-Imamu Muhammad al-Baqir kwa maneno yake haya, akitaka waja wa Mwenyezi Mungu, akitaka sisi duniani kwa kutusema, kutuambia ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu. Kisha atuambia wakunu minadunya ala hadharin, na KUENI katika ulimwengu huu kwa tahadhari ya hali ya juu sana. Akituambia ya kwamba fa inna dunia, hakika ya hii dunia ama huu ulimwengu, walau bakiyatin ala ahadin au bakiyana alaiha ahadun, lau huu ulimwengu ni wenye kubakia kwa ajili ya mtu yoyote yule, ama mtu yoyote angebakia katika ulimwengu kama huu, lakana la anbiyaun ahaqu bilbaqai, ingekuwa ni haki kwa manabii wa Mwenyezi Mungu, mitume wangebakia, wao ndio wana haki na ndio wabora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aula biridha, na wao ndio wabora walioridhiwa na Mwenyezi Mungu na kuridhika katika ulimwengu kama huu kwa yale walioyafanya, wangekuwa wao ndio wenye kubakia katika ulimwengu kama huu. Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, atuambia ghaira anna Allaha, isipokuwa ghaira anna Allaha, lakini hilo halikuwezekana. Anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khalaqa dunia, ameiumba hii dunia, lilfanai, yani ameumba huu ulimwengu kwa maumbile ya kumalizika, ya kuondoka. Hakuna atakayebakia, hata ulimwengu wenyewe hautabakia. Anatuambia Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, anatuambia fajadiduha bali, yale mambo mapya ambayo yanatokea katika ulimwengu kama huu, anasema bali ni yenye kuondoka, yataondoka. Kila unachokiona ni kipya katika ulimwengu kama huu, anatuambia kwamba wewe ukiona ni kipya, lakini kitapotea, kitaondoka. Anasema wanaimuha muzmahilu, na hakika ya zile neema ambazo ni za huu ulimwengu pia neema zake, anasema si zenye kudumu. Neema, hata ukawa na neema namna gani katika ulimwengu kama huu, haziwezi zikadumu neema kama zile. Wasururuha makfahiru. Kisha anatuambia kwamba na ile furaha katika ulimwengu, hata ukawa na furaha ya namna gani, lakini hii furaha iko siku ni yenye, furaha hii ni yenye kutoweka na kukatika. Furaha hiyo itaondoka katika ulimwengu kama huu. Kisha anasema kwamba wamanzilu talatun, anasema ya kwamba na mafanikio ambayo utakayokuwa nayo katika ulimwengu kama huu, hata uwe na mafanikio ya namna gani, anasema ya kwamba mafanikio haya ni yenye kuchosha, iko siku yataondoka mafanikio kama yale. Anasema wadarun kalaatun, anasema ya kwamba na nyumba hii ambayo ndio hii dunia, hii nyumba ni kama dunia, anasema kwamba kalaatun ni yenye kung'oka, itaondoka hii dunia yenyewe itang'oka. Kwa hiyo alikuwa anatambua ulimwengu huu na anauelewa, na yatakikana sisi kama Waislamu tuuelewe hivyo ulimwengu, tuuelewe hivyo, tusiweze kufanya kana kwamba sisi hatutaondoka katika ulimwengu huu, bali tutayarishe mbele kule tunapoenda. Muhammad al-Baqir alayhi salam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, anasema fatazawadu, Anatuambia ya kwamba jiandaeni, fatazawadu, jiandaeni na zawadi. Anatuambia kwamba fatazawadu, jiandaeni na akiba, fa inna khaira zadi taqwa, hakika ya akiba bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala attaqwa, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha atuambia wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, na huenda mkafaulu. Kwa hiyo haya ni yale ambayo alotuachia al-Imam Muhammad al-Baqir, na akiutambua ulimwengu huu si mahala pa kudumu, na akitueleza na kutuasa ya kwamba tuweze kufanya jitihada kwa kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusijisahau katika kule kufanya ibada katika ulimwengu kama huu. Kwa hiyo haya yote ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji ni kwa sababu ya kumbukumbu ya al-Imamu al-Muhammad al-Baqir alayhi salam. Katika siku kama hii tunamkumbuka imamu huyu kwa sababu ya yale ambayo alokuja nayo, ambayo ni mazuri na ambayo yameweza kutufundisha mengi na ambayo yameweza kutulea, na ndiyo maana leo sisi tunamkumbuka imamu kama huyu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa aqulu lakum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.